Sasa kuna swala hili la Kagera Nkanda. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Huo ndio uongozi unaotakiwa, kwamba uko pale unalitatua tatizo pale, kwa sababu haiwezekani wananchi hawa wanakwenda huko kwenye eneo la hifadhi, wanaandaa mashamba, wanapanda, wanapalilia, halafu hao wakubwa wamekaa mahali wanavizia tu. Wananchi wakienda kuvuna ndio wanajitokeza, wanasema huko nyuma hatukuwa na magari, sijui ya kwenda kufanya nini. Kwa hiyo nawashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu nzima kwa uamuzi mliofanya. Acheni hao wananchi wachukue hayo mahindi yao kwanza. Mmefanya jambo zuri. Lakini la pili sasa, Wizara ya Maliasili na Utalii, popote walipo wanisikilize, wafanye kazi ya kuweka mipaka kwenye ile hifadhi. Tumechoka na ugomvi usio na sababu. Waweke mipaka ijulikane, eneo la hifadhi ni hili, na sehemu ambazo wananchi wataruhusiwa kuendelea shughuli zao za kilimo zibaki zinaeleweka. Lakini pia naomba wananchi wenzangu wa Kasulu tuelewane, rasilimali hizi tunazitunza kwa faida ya taifa letu. Hakuna kiongozi anayependa watu wake na nchi yake ambaye atataka kunyanyasa watu wake. Lakini tunachotaka ni uendelevu wa taifa letu. Maeneo ya hifadhi yana maana ya pekee kwa taifa letu. Kwa wasiojua, hayo pia ndiyo yanatuletea mvua. Lakini pia huko mbele tunalilia utalii, wageni waje. Tukishamaliza kila kitu, hakuna mnyama atakaa mle. Kwa hiyo lazima tuweke utaratibu wa kupanga matumizi ya ardhi katika taifa letu.